Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameendelea kuonyesha dhamira yake ya dhati ya kuimarisha maisha ya wafanyakazi kupitia ushirikiano wa karibu na Chama cha Wafanyakazi ZATUC. Kupitia mashauriano ya wazi na ya mara kwa mara na viongozi wa vyama vya wafanyakazi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanikiwa kuchukua hatua madhubuti zinazolenga kuboresha maslahi ya wafanyakazi.
Kipindi cha miaka yake mitano mimi nimefanikiwa kukutana na Mheshimiwa Rais kama mara tatu hivi Ikulu. Na jambo ambalo nalikumbuka mpaka leo na kaniachia alama kwenye moyo wangu katika miaka yote, kama mnavyoelewa, kwa mujibu wa sheria namba 11 ya mwaka 2005 ya ajira Zanzibar, imeeleza wazi kwamba kuna kitengo kimeundwa maalum ambacho kinajadili swala la mishahara ya private sector kwa mujibu wa sheria, na hiyo kitaalamu inaitwa Minimum Wages Board. Hiyo ni bodi ambayo bodi ile inaundwa na utatu, kwa maana ya kwamba wanaoshiriki kwenye bodi, wajumbe wa bodi ni baadhi ya wajumbe wanatoka vyama vya wafanyakazi, wengine wanatoka chama cha waajiri na serikali. Mwaka 2023 nilibahatika kuliongoza shirikisho la vyama vya wafanyakazi. Kwa hiyo hapo ndipo nilipoona mambo mengi sana ambayo yeye aliyafanya yameniachia alama, hasa pale ilipotokea katika mwaka huo bodi hiyo ambayo nimeitaja ya kima cha chini cha mishahara ilipokaa na kumaliza kazi zake kwa mara ya kwanza kabisa Zanzibar, hakukubali mishahara ile itangazwe mpaka ilipomfikia yeye, na nilibahatika kukutana naye ofisini kwake nikiwa na wenzangu kujadili ile sakula ya mishahara ili ajiridhishe kabla ya kutangaza imekidhi vigezo.
Kaimarisha pensheni za aina mbili. Pensheni zile ambazo wafanyakazi wa serikalini zimeimarishwa, lakini kwa asilimia karibu 100, kwa sababu zilikuwa 90,000 mpaka 120,000, 180,000, zile za chini tunaita minimum pension zimeongezeka kwa asilimia 100. Lakini pensheni za universal hizi tunaita wanapewa jamii, pensheni jamii imeongezeka kwa asilimia 150. Umeongezeka vile vile masuala ya usafiri pamoja na likizo za wafanyakazi. Usafiri umeongezeka hivi sasa kila mfanyakazi anapata 50,000 bila kujali anatoka wapi anaenda wapi, sawa. Lakini likizo imeongezeka kutoka 100,000 kwa miaka mitatu mpaka 200,000 kwa mwaka.
Tumeamua kupandisha pensheni ya wastaafu. Tutapandisha pensheni kwa wastaafu wale wa chini kabisa 100%. Kwa maana nyingine ni kwamba mstaafu anayepata kima cha chini kuliko wote kwa sasa anapata shilingi 90,000. Kwa hiyo hao watapanda kwa 100% wafike 180,000.
Serikali ambayo iko sikivu sana kutusikiliza wafanyakazi. Kwa hiyo changamoto mbalimbali zinazotokezea basi nakuwa na serikali tunaenda nao sambamba kuhakikisha kwamba wafanyakazi wa Zanzibar wanakuwa hawaishi kinyonge na wanaenda kwa mujibu wa taratibu. Lakini pia tunazingatia kwamba katika utawala wake tumeshuhudia mabadiliko mengi ya sheria za kazi, ya sheria za nchi, lakini pia na sheria za kazi ndani ya Zanzibar. Kwa hiyo hizo sisi kama wafanyakazi ni vitu vya faraja, kwa sababu tunakuwa tunafanya kazi kwa kutegemea mrengo wa shirika la kazi duniani kwa yale maeneo ambayo yameridhiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba tumeridhika na tumefurahia na tunatoa mashirikiano ya dhati kwa serikali kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanaendelea kunufaika.
Hii ni ishara kuwa sio tu serikali inajali ustawi wa wafanyakazi, bali pia inatambua nafasi ya vyama vya wafanyakazi kama washirika muhimu wa maendeleo.
Tulikuwa tunaenda tu hususan kwenye masuala ya maslahi ya mishahara. Ilikuwa mishahara ya wafanyakazi walio wengi haijapangiliwa vizuri.
kiutaratibu. Kwa hiyo ndani ya utawala wake wa miaka 5 tulishuhudia kufanyika kwa scheme of service ya wafanyakazi hususan watumishi wa umma, ambayo iliwakomboa sana wafanyakazi wa Zanzibar na ikawaweka katika maeneo ambao wanajielewa. Katika kipindi hicho cha miaka ya nyuma ambayo imepita kabla ya utawala wa Dr. Mwinyi, basi wafanyakazi walikuwa hawajui madaraja ya mishahara wanayolipwa. Wafanyakazi pia walikuwa hawapati nyongeza za miaka za mwaka, kwa maana increment. Lakini pia hata hawapandishwi vyeo. Upandishaji wa vyeo pia ulikuwa haufanyiki kwa sababu watu walikuwa wanaenda tu na mishahara ya mazoea. Sasa ndani ya utawala wa miaka 5 tumeshuhudia hayo yamefanyika na wafanyakazi walifaidika sana na jambo hilo.